Siku ya 34 tangu virusi vya korona kuripotiwa nchini, na serikali sasa inatoa onyo zaidi ikidai kuwa bado hali si hali na kuwa mataifa ambayo sasa yamezidiwa na makali ya korona duniani yalikuwa tuliko sasa. Waziri Kagwe akiwataka Wakenya kuzuia mambo kabla ya hatari.
We are aware that there are those looking at our figures and celebrating a bit too early. Let me send out a word of caution. We are not out of danger.
Serikali kupitia Wizara ya Afya ikidokeza kuwa inazidi kunoa makali ya kukata virusi hivyo, sasa ikimtuma kaimu mkurugenzi mkuu wa afya Daktari Patrick Amoth katika maeneo ya Nyanza na kuzuru kaunti ya Siaya ambako vipimo vimekuwa vikiendelea kwa waliotangamana na mgonjwa mmoja aliyeaga dunia, mbali na kasisi wa kanisa Katoliki ambaye sasa amepona virusi hivyo.
We put counties on notice that the virus is fast slithering to their territories. Early today, I dispatched a high-level team from the Ministry of Health to Siaya County on an urgent mission.
Serikali ikitangaza kuwa kumekuwa na maambukizi mapya 9 kwa saa 24 zilizopita na kuashiria kuwa hali itazidi kudhoofika endapo Wakenya hawatazingatia masharti.
Out of the 803 samples, 9 people have tested positive, bringing to 225 the number of confirmed cases in the country.
9 hao, 5 walipatikana Nairobi huku 4 wakipatikana mjini Mombasa. Serikali inazidi kusisitiza kwamba taifa lipo kwenye hali hatari ya virusi vya korona na kuwataka Wakenya kukaa waangalifu zaidi ili kuvunja minyororo ya usambazaji zaidi wa virusi vya korona. Stephen Letoo, Runinga ya Citizen, Nairobi.